Haleluya watu wa Mungu, namshukuru Mungu kwa hii opportunity tena ambayo nimeipata niweze kuzungumza na watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Asanti kwa hii opportunity. Nashukuru kila mmoja ambaye anaangalia video zangu kwa YouTube na kwa Facebook. And I'm sorry for the last video, haikuwa na light ya kutosha na singeweza kutoa video ile sababu nilikuwa nimesha malizana nayo nikaiposti tu hivyo, na ninawashukuru wale watu ambao wameweza kuwatch. Nawashukuru sana, Mungu awabariki, atembee na nyinyi, awaonekanie. Na today ninaleta maandiko, na maandiko yangu leo itahusu mtu akiwa katika jaribu. Kuna majaribu mbalimbali au mtu akiwa katika shida, kuna shida mbalimbali. Na nitasoma katika kitabu cha Luka 22 kuanzia mstari wa 40. But before nianze nitaomba. E Mfalme mwema, na kushukuru kwa hii opportunity. Ninakuomba Mungu, iwepo mtu atasikia jambo hili na abadilike, ajue ya kwamba wewe ndiwe Mungu na wewe ndiyo baba yetu uliyetukomboa Yesu Kristo, ili sisi tukaweze kuuona ufalme wa mbinguni na kuurithi. Mungu wa mbinguni, acha mtu akabadilike leo, acha mtu akaokoke leo, katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Kitabu ni cha Luka 22 mstari wa 40, ambapo inasema hivi: alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba akisema, E Bwana, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Mstari wa 43 inasema hivi: malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu, naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba. Hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka chini. Bwana alibariki andiko, na maandiko haya nimeyasoma kwa nini? Ilikuwa ni time yenye Yesu anakaribia kukamatwa, kwa sababu from there alikamatwa, from there ndio Yuda alikuja akamsaliti, then akakamatwa na maaskari ili aweze kusulubishwa. Basi hapa alipojua ni time sasa imefika, aliondoka akaenda kufanya nini? Kuomba. Na akaambia wanafunzi wake nao waombe wasije wakaingia katika majaribu. Na immediately alipoomba, unajua kifo si kitu rahisi, na si kifo yenye unakufa kama haujui, unajua na ni kuuawa. Hata yeye aliomba akisema, E Bwana, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee hiki kikombe. Aliomba kile kifo kiondolewe, lakini akasema si kwa mapenzi yake, Mungu atimize mapenzi yake. Sasa sisi tunapokuwa katika any problem, mostly mimi nimepitia challenges mingi, nimeshikwa na polisi, nimekuwa katika magonjwa kadhaa, watoto. Ninajua mtu anapokuwa katika situation ile, hata kuomba inakuwaga ngumu. Mtu anakuwa confused mpaka kuomba inakuwa ni ngumu. Na hapa maandiko inasema vizuri, Na jinsi Yesu anavyofanya inamaanisha tukiwa katika situation ngumu tunafaa kuomba. Na immediately alipoomba hiki kikombe kitolewe, na mwishowe akasema, lakini si kwa mapenzi yangu, bali si kwa mapenzi yangu. Akasema bali si kwa mapenzi yake, Mungu atimize mapenzi yake. Basi jambo lile, after kuomba hivyo, malaika kutoka mbinguni alitoka, alimtokelezea, akamtia nguvu. Naye alikuwa amedhoofika. Unajua kuna situation inakupata ukiwa katika shida, unakuanga umedhoofika, hata maybe hata marafiki wamekutoroka. But jambo tunalofaa kulifanya ni kuomba Mungu. Na kama Yesu aliomba, malaika akaja, basi sisi tukiomba tuamini ya kwamba kunaye malaika atashuka kututia nguvu, ndiposa tutoke katika situation ile. Naye malaika alishuka akamtia nguvu. Sasa mimi nakwambia, ukiwa katika shida, shida ni mingi na zinaweza pata mtu yoyote regardless wewe ni nani. Kitu unafaa kufanya ni kumuomba Mungu na umwambie kama inawezekana akuondolee jambo hili, lakini kama ni mapenzi yake, yeye atimize mapenzi yake. Na kwa after kusema maneno yale, na ujue hata unaweza quote hii maneno ya Bible, useme jinsi Yesu alivyosema naye, alivyoomba naye, na mimi naomba hivi, kama inawezekana Mungu niondolee kikombe hiki, kama inawezekana Mungu uniondolee jaribu hili, lakini kama ni mapenzi yako Mungu ukatimize mapenzi yako, yatimie, na Mungu atakutetea. Juu sometime tunapitia mambo magumu, unakuwa confused, lakini sasa leo hata mimi nimejua, ninapokuwa kwa shida nisiangalie tu shida, katika ile kudhoofika kwangu, katika ile kuhuzunika kwangu, na nimuombe Mungu katika jina la Yesu, naye atanikumbuka. Kwa sababu kitu ambayo hii mstari wa 44 inasema malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Sasa tunajua, na leo nimejua, nikiwa kwa shida ninapoomba Mungu atatumana malaika kukuja kunitia nguvu. Na sasa jambo hili nimeliweka katika simple way ili uunderstand, unapokuwa katika shida yoyote, Mungu ako bado in control. Hata kama ni jambo gumu namna gani, Mungu bado ni Mungu. Hata leo tusipokuwa, bado Mungu atakuwa Mungu. Bado Yesu atakuwa ni mkombozi wetu. Basi sasa tumeelewana katika njia ile, tunapokuwa katika shida yoyote, na tumjulishe Mungu, naye atatumana msaada. Na msaada huu sometime unaweza kuwa labda hujamkubali Yesu, labda hujaokoka, but unaweza omba jambo lifanyike. Lakini katika njia rahisi ile nzuri, kitu chochote kutoka kwa Mungu inaanza na kuokoka. Sababu unapookoka umejiunganisha na Yesu. Sasa uko na nafasi ya kumuita kwa urahisi, ya kumuita naye akakuitike, sababu sasa anakujua. For example today, saa hii ninapokuwa na namba ya President of Kenya, ninapompigia na yeye anajua namba ile, yani namba ile mimi naijua, naweza pata msaada kutoka kwake, au mdozi wangu kama ninajua namba yake naweza pata msaada wake. Na kama sijui namba, nitapataje msaada wake? Siwezi pata. Ndivyo hivyo tu, kwanza ujue Yesu, umjue kwa kuokoka, sababu ukiokoka umejiunganisha naye, anakaa ndani yetu, kwa sababu yeye aliye ndani yetu ni mkubwa kuliko aliye duniani. Sasa uko na opportunity ya kumuita na yeye atakuitika. Kitu cha kwanza ni kuokoka. Hiyo ndio safari ya kwanza. Na katika ujumbe huu nitamalizia mahali pale. Ninakuomba ewe mtu ambaye hujaokoka, okoka.
Hatujui time ni lini. Okoka please. Time hatujui ni gani na ni lini na ni siku gani. Inaweza kuwa time yoyote ile. Basi tuokoke, tumkubali Yesu, naye atatembea na sisi. Juu wakati ni mchache, muda umeisha. Basi kama umesikia jambo hili na ukaguzwa, naomba kama umekubali kuokoka urudie hii maneno nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, naja kwako siku ya leo, nikikukubali wewe kuwa Mwokozi wangu. Ninakuomba unioshe na damu yako iliyomwagika msalabani. Na kutoka leo na kukubali Yesu kuwa Mwokozi wa maisha yangu. Na kwa kinywa changu natamka ya kwamba naliokoka wakati wa sasa katika jina la Yesu Kristo. Uliondoe jina langu katika kitabu cha kuzimu, uweke jina langu katika kitabu cha mbinguni. Na wakati wa sasa na kukubali Yesu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Nimeokoka. Nitakuombea. Baba uliye juu mbinguni, kwa yoyote yule ataweza kurudia ujumbe huu, ninakuomba Baba ukamkumbuke, ukamfanye kuwa mmoja wa wanafunzi wako. Yesu ukamkubali, ukatembee na yeye Jehova, ukaanze kuweka tamaa ya kukujua ndani yake katika jina la Yesu. Na Mungu tembea na yeye, acha akaone utofauti kutoka siku ya leo, kutoka siku atatamka haya maneno, acha akaone utofauti na kuamini ya kwamba wewe ndiwe Mungu. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Bye bye watu wa Mungu. Please naomba wale watu wanatumia YouTube, subscribe to my channel. Wale watu ambao wanaangalia Facebook now and you have YouTube, please subscribe to my YouTube channel. Sababu ukisubscribe hata mimi napata morali ya kuweka video. Na Mungu awabariki sana, atembee na nyinyi. Bye bye, tutaonana tena. Amen.